Mtazamaji wa Bongo5 TV, ikiwa ni siku nyingine tena asubuhi na mapema hii tulikuwa tunakusogezea update kali za kiburudani, na siku ya jana ilikuwa ni saa 5 fulani hivi tuliweza kukupa update kubwa kuhusiana na namna ambavyo Watanzania na watu wengi Afrika Mashariki walivyokuwa wakisubiria ngoma ya Komasava ambayo ni video, lakini tukaona surprise ya Diamond Platinumz ilivyofika saa 6 kamili usiku kuweza kuachia ngoma hiyo. Na baada ya kuiachia comments zikawa ni nyingi kwa sababu ilikuwa ni video ya aina yake, na wengi walifikiri labda pengine inaweza kuwa ni ile Komasava original ambayo alikuwa ameimba na wale wasanii wengine wawili wa South Africa, lakini cha kushangaza ikatoka Komasava ambayo tayari Johnson Derulo kule nchini Marekani ambaye ni miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri akiwa naye ameingiza kipande chake pale na akiwa ameonekana katika video. Ni jambo kubwa sana katika mziki wa Bongo Flava, lakini pia shout sana kwa wote ambao wanafuatilia Recap na Mando ambayo inaruka Jumatatu, Jumatano na Ijumaa ambayo iko chini ya Mfalme Almando Pablito Escobar Mwokozi, na tukasema tuendelee kukupa update zaidi kuhusiana na kinachoendelea kuhusiana na issue nzima ya video hii ya Komasava ya bwana Diamond Platinumz. Kama unavyojua Diamond huaga anaga dogo na kwa siku ya jana mida fulani hivi ngoma ya Marioo ilikuwa iko trending namba 1 ya Hakuna Matata na comment zikawa ni nyingi sana, lakini ghafla Komasava iliweza kuachiwa na Mfalme King la Masimba Dangote ikaweza kuishusha ile ngoma ya Marioo ya Hakuna Matata na ngoma ya Diamond Platinumz ikawa iko pale juu ikiwa inashika namba 1 katika mtandao wa YouTube. Na hapana shaka ni kitu kizuri, na mimi siwezi kuongea sana kwa sababu yote kwa yote ni kupushi mziki wa Bongo Flava uzidi kufanya vizuri. Sasa mimi nataka nikupitishe katika komenti ambayo ameweza kuiandika Marioo. Official Marioo ameandika kwamba brother anakabia kwa juu, akaweka emoji ya kichwa na kama mkono umeficha jicho hivi, lakini pia akawa amenyosha mikono ishara ya kuappreciate, ila hakuna matata na shukuru tunavyo push mziki wetu uende Komasava dot. Huo ni ujumbe ambao Official Marioo ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Twitter. Na mimi labda ningekufahamisha ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV, ni kitu kizuri sana wasanii tukiwa tuna sapotiana, kwa sababu jambo ambalo lilikuwa linaonekana hapa ni kwamba ngoma hii imezidi kuwa ya kimataifa zaidi, lakini pia hata Hakuna Matata nayo pia imekaa kimataifa nayo inafanya vizuri, lakini ndio hilo anasema kwamba mkubwa mkubwa tu na sikio haliwezi kuzidi kichwa. Mimi ni Brian Hilary, ni Bongo5 TV, endelea kuwa nasi kwa update zaidi. Mtazamaji wa Bongo5 TV, ikiwa ni siku nyingine tena asubuhi na mapema hii tulikuwa tunakusogezea update kali za kiburudani, na siku ya jana ilikuwa ni saa 5 fulani hivi tuliweza kukupa update kubwa kuhusiana na namna ambavyo Watanzania na watu wengi Afrika Mashariki walivyokuwa wakisubiria ngoma ya Komasava ambayo ni video, lakini tukaona surprise ya Diamond Platinumz ilivyofika saa 6 kamili usiku kuweza kuachia ngoma hiyo. Na baada ya kuiachia comments zikawa ni nyingi kwa sababu ilikuwa ni video ya aina yake, na wengi walifikiri labda pengine inaweza kuwa ni ile Komasava original ambayo alikuwa ameimba na wale wasanii wengine wawili wa South Africa, lakini cha kushangaza ikatoka Komasava ambayo tayari Johnson Derulo kule nchini Marekani ambaye ni miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri akiwa naye ameingiza kipande chake pale na akiwa ameonekana katika video. Ni jambo kubwa sana katika mziki wa Bongo Flava, lakini pia shout sana kwa wote ambao wanafuatilia Recap na Mando ambayo inaruka Jumatatu, Jumatano na Ijumaa ambayo iko chini ya Mfalme Almando Pablito Escobar Mwokozi, na tukasema tuendelee kukupa update zaidi kuhusiana na kinachoendelea kuhusiana na issue nzima ya video hii ya Komasava ya bwana Diamond Platinumz. Kama unavyojua Diamond huaga anaga dogo na kwa siku ya jana mida fulani hivi ngoma ya Marioo ilikuwa iko trending namba 1 ya Hakuna Matata na comment zikawa ni nyingi sana, lakini ghafla Komasava iliweza kuachiwa na Mfalme King la Masimba Dangote ikaweza kuishusha ile ngoma ya Marioo ya Hakuna Matata na ngoma ya Diamond Platinumz ikawa iko pale juu ikiwa inashika namba 1 katika mtandao wa YouTube. Na hapana shaka ni kitu kizuri, na mimi siwezi kuongea sana kwa sababu yote kwa yote ni kupushi mziki wa Bongo Flava uzidi kufanya vizuri. Sasa mimi nataka nikupitishe katika komenti ambayo ameweza kuiandika Marioo. Official Marioo ameandika kwamba brother anakabia kwa juu, akaweka emoji ya kichwa na kama mkono umeficha jicho hivi, lakini pia akawa amenyosha mikono ishara ya kuappreciate, ila hakuna matata na shukuru tunavyo push mziki wetu uende Komasava dot. Huo ni ujumbe ambao Official Marioo ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Twitter. Na mimi labda ningekufahamisha ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV, ni kitu kizuri sana wasanii tukiwa tuna sapotiana, kwa sababu jambo ambalo lilikuwa linaonekana hapa ni kwamba ngoma hii imezidi kuwa ya kimataifa zaidi, lakini pia hata Hakuna Matata nayo pia imekaa kimataifa nayo inafanya vizuri.
Lakini ndio hilo anasema kwamba mkubwa mkubwa tu na sikio haliwezi kuzidi kichwa. Mimi ni Brian Hilary, ni Bongo5 TV, endelea kuwa nasi kwa update zaidi